Tarehe 17 mwezi Juni mwaka wa 2021, chombo cha anga za juu cha China Shenzhou 12 kilibeba wanaanga watatu hadi kwenye moduli ya msingi ya Tian ili kufanya utafiti kwenye kituo hicho. Kituo cha anga za juu cha China kimetambua mchakato mzima kutoka kwa kubuni, utengenezaji hadi majaribio. Muda wa kufikia angani na kutia nanga umefupishwa kutoka saa 44 hadi saa 7. Kwa muda wa kukaa katika obiti kwa wanaanga umeongezeka kutoka siku 13 hadi nusu mwaka. Jong Hong ni naibu mhandisi mkuu wa mfumo wa utumiaji wa anga za juu ya China.
将在四大领域开展 上 千项的科学 实验，推动 我国空 间科学研究 与应用达到世 界领先水平。
Baadaye tutafanya maelfu ya majaribio ya kisayansi katika nyanja nne kuu na kukuza utafiti na matumizi ya anga ya nchi kufikia kiwango cha juu cha ulimwengu.
Mfumo wa satelaiti wa urambazaji wa Beidou 3 wa China BDS-3 umekuwa ukifanya kazi kwa kasi na kuhudumia zaidi ya nchi na maeneo 120 tangu kuzinduliwa miaka miwili iliyopita. China ilizindua rasmi BDS mnamo Julai 31 mwaka wa 2020 na kufungua mfumo wa hivi karibuni wa BDS-3 kwa watumiaji wa kimataifa. Kufikia sasa, satelaiti 45 za BDS ziko kwenye obiti zikiwemo satelaiti 15 za Beidou 2 na satelaiti 30 za Beidou 3 na zimekuwa zikifanya kazi kwa uthabiti. BDS ndiyo mfumo mkubwa zaidi wa China wa anga na mojawapo ya mitandao minne ya urambazaji ya kimataifa pamoja na GPS ya Marekani, GLONASS ya Urusi na Galileo ya Umoja wa Ulaya. Bidhaa husika za BDS-3 zimetumika katika nyanja mbalimbali zikiwemo za usafirishaji, uvuvi wa baharini, ufuatiliaji majini, utabiri wa hali ya hewa, utafiti wa taarifa za kijiografia, uzuiaji wa moto misituni, usambazaji wa umeme, misaada ya maafa na uokoaji wa dharura. Aidha, teknolojia ya mawasiliano ya simu za mkononi ya kizazi cha tano au 5G imetumika sana nchini China miaka mitatu baada ya nchi hiyo kutoa leseni za 5G kwa matumizi ya kibiashara mwaka wa 2019. Hii leo China ina mtandao mkubwa zaidi wa simu wa 5G duniani unaohudumia watumiaji wengi zaidi duniani wa 5G na inaendesha matumizi ya aina nyingi zaidi ya teknolojia ya 5G. Kijiji kidogo cha wavuvi huko Fujian, mkoa wa mashariki mwa China, hakijawahi kuwa na kituo msingi cha 5G hadi ilipofika mwezi Juni mwaka jana. Wakazi katika kijiji cha wavuvi sasa wanatumia kamera ya usalama ya 5G ambayo ina kipimo data kikubwa zaidi ambayo haichelewi kutoa picha katika kufuatilia kilimo. Kwa sasa China ina zaidi ya vituo milioni 2 vya msingi vya 5G vilivyowekwa miji yote ya ngazi ya juu na eneo la katikati mwa jiji la kaunti pamoja na asilimia 96 ya vitongoji kote nchini. Utengenezaji wa mashini za uhandisi wa China umepata mafanikio makubwa kutokana na kujitegemea katika uzalishaji wa vifaa vilivyoboreshwa sana tangu bunge la 18 la Chama cha Kikomunisti cha China. Maendeleo makubwa yaliyopatikana katika mashini nzito zinazoendeshwa na uvumbuzi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita yanaweza kuonekana vyema katika mashine za ujenzi kama vile mashine za kuchimba vichuguu TBM na kazi nzito. Kufikia mwaka wa 2021, China ilitengeneza TBM na zimeshinda zaidi ya asilimia 90 ya soko la ndani na karibu asilimia 70 ya soko la kimataifa. Leo China ndio nchi iliyo na kategoria kamili zaidi za mashine za ujenzi na mnyororo kamili zaidi wa viwanda ulimwenguni. Ndege ya C919 ambayo ni kubwa ya kwanza kutengenezwa nchini China imepata cheti ambayo ni hatua muhimu kabla ya kuanza uzalishaji wa kibiashara. Shirika la ndege la kibiashara la China C919 lilipata cheti kutoka kwa utawala wa usafiri wa anga wa China mnamo mwezi Septemba 29 mwaka wa 2022.
Kwa sasa China ni soko kubwa la ndege duniani. Katika miaka 20 ijayo tutakuwa na takriban ndege 10,000 ikilinganishwa na idadi ya sasa ambayo ni ndege 4,000. Soko la kimataifa pia litakuwa katika siku zijazo. Tunakadiria kuwa kutakuwa na ndege 40,000 katika soko la kimataifa. Kuna mahitaji makubwa ya C919 ndani na nje ya nchi.
Inaashiria kuwa muundo wa C919 unakidhi viwango vinavyofaa vya anga na mahitaji ya mazingira. Rais wa China Xi Jinping, pia katibu mkuu wa Kamati Kuu cha Chama cha Kikomunisti cha China na mwenyekiti wa Tume Kuu ya Kijeshi, alisisitiza kuwa China inapaswa kufuata bila kuyumba njia ya uvumbuzi huru wenye umaalum wa Kichina. Mnamo mwaka wa 2016 China ilifanikiwa kurusha satelaiti ya kwanza duniani kwa majaribio ya sayansi ya quantum iliyopewa jina ya utani Micus, na baadaye ikagundua mawasiliano ya quantum katika satelaiti na dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Mnamo mwaka wa 2017 laini ya mawasiliano ya quantum ya kilomita 2000 ilianza kutumika rasmi, ambayo ikawa ni njia kuu ya kwanza ya mawasiliano ya simu ya quantum. Kujulikana kama laini kuu ya Beijing Shanghai, inaunganisha nodi kuu za siri za mtandao wa mawasiliano nchini Beijing, Jinan, Hefei na Shanghai. Fei na